Hivi mama, unajua maneno yashakuwa mengi sana hapa mtaani. Wewe unajisikiaje hizi taarifa zinazoenea hapa? Ama hata ukienda sehemu labda ukiwa unapita watu wanakuongelea unajisikiaje? Eh? Tena unakuongelea vitu vya ajabu kabisa, bora hata ingekuwepo jambo jema lenye hekima. Mama mtu mzima kama wewe kweli unasifika kabisa kwamba yani wewe mama zoa zoa, unaenda kumzoa mpaka mkwe wako.
Wewe mtoto. Wewe mtoto koma wewe. Huo mdomo wako mtoto tena koma. Haya, wewe anakuhusu kitu gani?
Inaniuma kwa sababu ni dadangu.
Kama dada yako ndio nakuuma. Mume wako wewe yule. Hapa nataka nikwambie kitu. Tena unisikilize kwa makini. Unisikilize. Yule Ruta yule. Tena wewe mume wangu ndio simwache. Kitu kingine ninaitangaza ndoa. Upo? Ninaitangaza ndoa. Dunia nzima waijue. Sasa mimi nataka siogopi mitaani, siogopi kwenye nini? Wanaosema waseme simsikilizi nyani wala kiwete. Upo?
Yaani mama, sije kuona mwanamke ambaye hana hekima, mama ambaye unajua kabisa umezaa mabinti wawili, ambaye unafanya vitu vya kipumbavu kama hivi tena kwa mkwe wako, yani mkwe. Kweli mama? Yaani bure kabisa we mama wewe. Na sikufikiria kabisa kuja kuwa na mama kama wewe. Yaani umenizaa kwa bahati mbaya nafikiri.
Hebu kwenda huko. Muangalie minywele yake vile kama shetani. Wewe ndio tena umezaa. Kwa taarifa yako, dada yako nimemzaa mimi na wewe nimekuzaa mimi. Ninalotaka ninalifanya na unifanyi lolote. Kama mbeo dada yako, kama mna vitu vyenu fanyeni, lakini kwa Ruta, subutu. Uwe mtoto amenikaa hapa. Utasema nini mbele ya Samu wangu? Taongea mtachina. Sijui upo chuchu. Hebu nifagie mimi.
Ruta, nimekuita hapa na malalamiko kuhusu wewe na yule ndugu zako. Sijui ndo wake zako wale. Yule Mariamu nimekutana naye njiani kantilia fujo, kanjazia watu, kanzalilisha na niambia mimi natoka na wewe. Ah, tangu lini mimi nikatoka na wewe? Wakati wewe ulinitongoza nikakukatalia. Na sio Mariamu tu, hata kuna siku nimekutana na mkeo, naye pia alinijazia watu na kunikunja nusu anipige. Na alinilalamikia kwa mimi natembea na wewe. Ah, tangu lini mimi na wewe tunatembea?
Wewe ukiwa na mimi kutakuwa na kitu cha ajabu.
Wewe ukome. Siwezi kutembea na wewe. Marufuku. Wewe ni pia ni shemeji yangu bwana. Yule mkeo ni rafiki yangu mimi. Unataka tuchangie uchafu? Maana huo ni uchafu.
Kuanzia mama yake, kuanzia Maria mwenyewe, kuanzia Viki mwenyewe, wote ni malaya.
Asa mimi hanihusu ndio kunzalilisha kule. Ani kanjazia nzi. Kanjazia nzi, yani nusu tupigane. Hapa nina hasira, nilikuwa nakutafuta kwa tochi, naona nilikuwa sikuoni. Mimi siyataki hayo. Ani kaa na familia yako, waambie kabisa mimi sijai kutembea na wewe. Tena wanikome. Sitaki Ruta, sitaki. Na kama vipi mkae mbali na mimi. Kiufupi sitaki.
Asha, kwa nini ukinipa penzi kuna shida gani?
We! Ukome Ruta. Tena nimekwambia ukome. Hivi nakuelezea shida zangu tena wewe unaongea upuuzi wako, wewe mbona uko hivyo?
Ah, mwenzio mimi nakupenda.
Sitaki, nimekwambia sikutaki. Ha? Sitaki kunifuatilia wewe na hiyo familia yako ya machizi. Mnikome na nitakuja kuwafanyia kitu kibaya, ulimwengu mzima utanishangaa. Nimekwambia unikome mbwa wewe.
Mama yangu utafanya kweli? Yaani huyu mwanamke angejua mimi nilivyokuwa mtamu, haki ya Mungu asingenikataa. Huyu anakosa bahati kuwa na mimi huyu. Ila huyu dada yake iko jikoni. Na lazima nimpate tu.
Eh, Shem. Mimi ndo nishafika, ndo niko hapa nje. Eh, ndo nakusubiri. Shem, mimi nimekuita hapa kwa sababu ya mke wako. Sawa. Mke wako vitu anavyofanya sio vizuri. Na mimi mpaka ukiona nimekufuata wewe, ujue anavuka mipaka na ameniumiza sana. Umeelewa vizuri? Wewe Ruta si unamfahamu?
Najua.
Na unafahamu kwamba ni shemeji yangu.
Ndio.
Kamuoa dada yangu. Si ndio? Sasa mke wako inawezekana vipi na anajua kila kitu kinachoendelea na anatoka hapo anaenda kwa Ruta? Yaani wanajenga kama mahusiano hivi. Eh? Yaani kiufupi ni kwamba mke wako na Ruta wana mahusiano. Angali mke wako anajua kwamba Ruta ni mume wa mtu.
Shemeji, unaongea na kweli?
Nina uhakika na mke wako mpaka nimesimamishana naye, tumegombana kweli kweli. Yaani tumeongea maneno makali mimi na mke wako, na mke wako anaisha mpaka kujiamini yani. Eh? Vitu gani anafanya? Ndio maana nikaja nikakufuata wewe, nikuelekeze nikwambie kabisa kwamba akaa chini na mke wako.
Muongee vitu anavyovifanya. Mimi wala sifurahishwi navyo. Na sidhani kama kuna mtu mwingine pia anaweza akafurahishwa na mambo anayofanya mke wako. Kwa sababu anajua kwamba anavunja sheria za ndoa ya mtu.
Sawa shemeji.
Anamuumiza dada yangu mimi. Haiwezekani dada yangu akae tu analia tu muda wote kwa sababu yake yeye. Naomba ukae chini na mke wako muongee, anayoyafanya sio mazuri. Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa shemeji. Tuongee.
Sawa basi mimi ndio hivyo tu.
Hamna.
Mariam, ulichokifanya sijakipenda kabisa, yaani kabisa sijakipenda. Afu kumbuka mimi na nyie ni marafiki. Wewe tumegombana mimi na wewe. Ni maugomvi ya wanawake. Kwa nini unaenda kumhusisha mume wangu? Umeenda kumwambia mume wangu, unataka univunjie ndoa yangu.
Shogangu, naomba tu unisamehe. Na naomba tu tusameheane. Yaani tulivyogombana pale nilipotoka sijafikiria wala sijaweza chochote, nikakurupuka moja kwa moja mpaka kwa mume wako. Lakini najua tu zile zilikuwa ni hasira. Na nina imani tu mtakaa sawa. Yaani nilichokuja kugundua, Ruta ni mtu wa ajabu sana. Alafu yani yule baba ana tabia chafu kweli yani. Ndugu yangu, sikuwa nakutana naye, baba yule anajielezea, anajiporomosha maneno, eti anadai kwamba ananipenda hadi mimi.
Kwa hiyo hadi wewe pia akakutongoza, maana mimi mwenyewe kanitongoza na nikamkataa. Kwa hiyo hadi wewe kakufuata. Hivi mbona hana haya yule?
Maana yake haiwezekani kwamba anakuja anatoka kwa dada yangu, ananifuata mimi. Sikufahamu kwamba yule baba ana tabia za ajabu, na kama asingethubutu kunifanya mimi basi nisingeamini kwamba kweli kile kitu wewe hujakifanya. Ndio maana mimi nilikuja pale shogangu na hasira kusema na kote kule anataka kutuharibia urafiki wetu kisa mtu mmoja tu kweli. Dada yangu mara ya kwanza sikuwa namuamini vile alivyokuwa analalamika, ananiambia hivi, ananiambia hivi, ila nilichokuja kugundua dada yangu anapitia mateso makali sana mle ndani.
Yule nahisi Ruta kuna kitu kamfanyia dadako.
Yaani hapo sasa mimi ndo uhakika sina.
Ani nyie mkizubaa yule atazama moja kwa moja, mkaangalia upande wa pili muone. Si bure, maana kafanyia vitendo vyote vya ajabu ajabu. Kwa nini anazidi kumng'ang'ania? Kaangalieni upande wa pili na washauri. Nitakuja kunikumbuka baadaye.
Upande wa pili.
Wewe naye ujiongezi kwa mganga. Mpaka watu wasikie.
Shoga yangu, mambo ya kwa mganga hayo. Kuna uhakika dada yangu atasaidika mwenzangu?
Nina uhakika ndio maana nimeongea.
Kwa kuna mtu unamjua ambaye tu unajua kabisa kwamba dada yangu atasaidiwa vizuri?
Yupo. Kitoa hapo sasa miguu yako kwenda nyumbani. Kamkalishe mama kikao muongee hilo swala. Mimi nitapeleka.
Hapo kama umenifungua kitu. Sasa subiri tuone tunafanyaje. Mimi nitaenda kuongea na mama kabla sijaenda kwa dada. Nitaongea na mama, maana dada nikienda kumwambia sijui mume wako nini nini, yule si unamjua akili zake. Kwa hiyo nitaenda kuongea na mama.
Maana kila akiambiwa elewi, yule pale kanata tena pale. Au